Halo, popote pale ulipo, ni mimi tena ndugu yako Dr. Sayed Mohammed:Njia na kujia katika masuala mazima haya ya masuala ya kupunguza tumbo. Leo nitakujia na swala zima la kuhusu abdalasini. Kabla sijakwenda kwenye faida za kupunguza tumbo, nitakuletea faida ya kuhusu abdalasini inafanya kazi gani. Abdalasini ina sehemu mbalimbali za kutumika ama inafanya nini katika mwili wa binadamu. Ina kitu ambacho kinaitwa antifungal, ina kitu ambacho kinaitwa antibacterial, ina kitu ambacho kinaitwa anti-cancer. Hii ni abdalasini. Abdalasini ni nzuri sana endapo mtu ataitumia. Kwenye upande wa saratani kuna kitu ambacho kwa binadamu kinaitwa apoptosis. Apoptosis hii inatumika, ina tabia, yani ndio jinsi vile ilivyo, jinsi vile Mungu kayumba katika mwili yetu, inafanya seli zetu zife. Yani cells zinakufa kwa uwezo wa apoptosis. Sasa seli zinapokuwa hazifi, yani apoptosis yako system yake imekuwa haipo. Sasa abdalasini inasaidia sana kwenda kuipa nguvu apoptosis kuweza kupambana na seli zife. Kama seli hazifi zinakuwa proliferate ama proliferations. Seli zikiwa hivi ndo zinaleta shida ambayo inaitwa kivimbe cha saratani ama solid tumor. Sasa abdalasini inasaidia sana kwenye pande hizo. Lakini sipo leo kwenye upande wa saratani, nipo kwenye upande wa kupunguza matumbo. Kwa upande mwingine pia tuna tangawizi. Tangawizi ina kazi gani? Tangawizi ina kazi kubwa sana kwenye upande wa anti-inflammations. Inazima inflammations ambazo zinatokea katika mwili. Na pia inasaidia sana pia kwenye upande wa ubongo. Ubongo kuna kitu ambacho kinaitwa neurotransmitter. Neurotransmitters hizi kuna serotonin na kuna dopamine. Haswa kwenye hizi sehemu mbili ndio kazi kubwa inafanya tangawizi kwenda kuziamsha na zipate kufanya kazi vema. Sasa katika huu mchanganyiko wa hivi vitu, na kuna chengine pia nitakuja kukitaja, zinapoungana, ukichukua abdalasini vipande viwili vya nchi moja moja na tangawizi kipande cha nchi moja, unavichemsha vyote viwili kwa muda. Kisha kuna kitu chengine ambacho kinaitwa Google, G U G G L U, Google. Unapata hichi kitu nacho, unachukua poda yake, unaweka ndani kiasi cha kijiko cha chai. Baadaye tena unachukua kitu ambacho kinaitwa mangosteen. Mangosteen ina kazi kubwa sana katika kuweza kuondoa mafuta ambayo tuseme kwamba excessive fats, yani mafuta ambayo yamezidi katika mwili, inakwenda kuyatoa. Yani kuna mafuta ambayo huwa yapo kwenye damu yako randomly, inakwenda kuyatoa yale. Kwa hiyo hii ndio kazi ambayo inafanywa na mangosteen. Mangosteen pia kama hujui itafute, na pia kama Google pia hujui zitafute, utazipata. Kwa hiyo hivi viwili unavichanganya baada ya tangawizi na abdalasini kuchemka. Ukishachanganya, baada hapo unachuja, unakunywa usiku kabla hujalala. Fanya hichi kinywaji ndo kiwe kabla hujalala, unakunywa kila siku ndani ya mwezi mmoja. Alafu naomba uje kwenye comment utuambie, je, tumbo lako limepungua kwa kiasi gani? Okay? Lengine pia kwenye upande wa vilo, wale wanaotaka kutoa vilo, nashauri wachukue abdalasini pisi mbili za nchi moja moja, wachemshe na maji. Baada ya kuchemsha wanywe asubuhi kabla ya kula kitu kila siku ndani ya siku 30. Alafu njoo kwenye comment utuambie kama wewe unafanya vyote viwili kwa kutoa tumbo na vilo, ama unafanya kimojawapo, ili tupate faida na wengine pia wafaidike. Asante sana kwa kuangalia video yangu na karibu sana katika video zingine. Asante.